Majina naitwa Godson Andrew, ni mgombea wa kiti cha udiwani katika kata ya Kahama mjini. Leo siku ya tarehe 14 tulikuwa kwenye ufunguzi wa mkutano wa kampeni katika kata yetu ya Kahama mjini. Kimsingi mimi mwenyewe nilivutwa kabisa kuja kuchukua fomu kwenye chama changu pendwa, Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kukitumikia katika nafasi hii ya udiwani katika kata ya Kahama mjini. Kimsingi kuna kero ambazo mimi mwenyewe nazijua na pia hata wakazi wa Kahama na mitaa yake wanazifahamu, zikiwemo kero za mitaro, changamoto za barabara, umeme kukatika, pamoja na maji kutoka kidogo kwenye njia za mabomba. Kimsingi nilichukua fomu nikiwa kabisa naamini kuwa nikiwa mwakilishi kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye manispaa yetu hii ya Kahama, nitakwenda kupeleka kero ambazo naamini kabisa halmashauri ina uwezo wa kuzitatua. Kwa hiyo niseme kana kwamba leo hii ambayo ilikuwa ni ufunguzi wa kampeni katika jimbo letu la Kahama mjini, mimi pamoja na madiwani wenzangu tukishirikiana na mbunge tutapokea maelekezo kutoka juu, nikimaanisha kutoka serikalini itakayokuwa inaongozwa na mgombea urais huyu mwenzetu ambaye ni mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni kwamba naamini kuwa wilaya yetu itakuwa inaingiziwa pesa za kutosha, na hata sasa hivi hapa tunapoongelea kwamba pesa zipo za kutosha, kwa sababu pia bado tuna miradi ambayo inaendelea ya barabara, masoko pamoja hata na vituo vya afya, nikimaanisha pia na hospitali yetu ya wilaya ambayo ni kubwa, ikitegemewa pia pamoja na maeneo ambayo yapo karibu na wilaya yetu, ambayo maeneo ambayo yako nje ya wilaya yetu pia na mkoa. Kwa hiyo nikimaanisha hivyo ni kwamba nitakuwa chachu ya kwenda kuwaletea maendeleo wanakahama, nikimaanisha wanakahama kata ya Kahama mjini, ambapo ndio kitovu kikubwa cha biashara katika mji wetu wa Kahama. Kimsingi niseme ndani ya mkoa wetu huu, naamini au hata nyewe wenyewe ni mashahidi, kuna uwezekano kana kwamba kata ya Kahama mjini ndio kata ambayo ina mwingiliano wa watu wengi, nikimaanisha wengi kutoka nje ya Kahama na wengine hata wakazi wa Kahama ndipo hapo wanafanyia shughuli zao za mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo niseme kana kwamba ni wilaya ambayo inahitajika sana kuwa ya kimkakati, nikimaanisha katikati pale ambao ndio kata ambao Mungu akijalia mimi ndio nitakuwa diwani wake iwapo nitachaguliwa kwa kura siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10. Kana kwamba ni wilaya ambayo inategemewa kwa kila hali, kwa wafanyabiashara kubwa na hata ndogo za jasiriamali. Kwa hiyo niseme kuwa mimi kama nitachaguliwa kuwa diwani wa kata ya Kahama mjini, nitahakikisha kuwa ndani ya kipindi changu cha miaka 5 barabara, mitaro pamoja na kero ambazo zinazoleta kutokuwa na imani dhidi ya wafanyabiashara na wajasiriamali zinaenda kutoweka kwa kushirikiana na mbunge pamoja na serikali yetu ambayo itaongozwa na Chama cha Mapinduzi, nikimaanisha serikali ya mgombea wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niseme kana kwamba niwaombe wanakahama mjini bila kujali vyama vyao wanichague mimi kupitia Chama cha Mapinduzi ili niwe diwani wao wa kata ya Kahama mjini. Naamini kabisa mimi nina uwezo wa kusimamia kata ya Kahama mjini. Mimi nina uwezo wa kusimamia mitaa ambapo tuna mitaa miwili ya Galimi na mtaa wa Namanga. Nina uwezo na nina ari ya kusimamia maendeleo na ustawi wa kijamii wa maeneo yetu ya Kahama mjini, nikimaanisha masoko, nikimaanisha barabara, mitaro na hata changamoto. Na pia kwa mfano kama mpaka sasa hivi hapa baada ya kuingia nimejaribu kwenda kuangalia mambo ili yawe yanakwenda vipi. Nilienda kuangalia katika ofisi yetu ya kata pale kwenda kuuliza kana kwamba kumbe mpaka sasa hivi hapa tulikuwa hatuna shule ya sekondari ya kata ya Kahama mjini. Kupitia iwapo kama nitapata nafasi ya kuwa diwani wa kata ya Kahama mjini, nitahakikisha nitaanzisha vuguvugu la kupatikana shule ya sekondari katika kata ya Kahama mjini. Na pia iwapo nitafanikiwa pia kuingia katika baraza la madiwani, nitaishauri manispaa yangu tuwe na shule kubwa, nikimaanisha high school ya kidato cha 5 na 6 ya bweni katika manispaa yetu ya Kahama, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa bado hatujakuwa na shule kubwa ikilinganisha na Kahama ilivyo maarufu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa kutokana na hayo, naombeni jamani, kama kuna lolote ambalo linawezekana, watu wanipe kura zao nyingi ili niweze kuingia katika manispaa yetu ya Kahama kwenda kupeleka kero na changamoto ambazo zingine ambazo tutaziibua iwapo nitapata fursa ya kuwa diwani wa kata ya Kahama mjini. Mwisho niseme nipende kukiombea chama changu cha Mapinduzi kura nyingi siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025, kipindi ambacho ni cha uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani pamoja na rais. Kimsingi niseme mimi binafsi nitakuwa bega kwa bega na chama wenzangu pamoja na wale mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi ili kutafuta kura nyingi za Daktari Samia Suluhu Hassan ili awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa pia mstari wa mbele kwenda kutafuta kura za mgombea ubunge wa jimbo la Kahama mjini ndugu Benjamin Ngaiwa Lukuba, kuwa pia diwani mimi hapa ndugu Godson Andrew Godson kuwa diwani pia wa kata ya Kahama mjini.